E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Maimartha ameweza bwana kumpigia simu Tunda na kuzungumza naye kuhusiana na habari ambayo kwa sasa inazungumziwa sana, Tunda kumpatia mwanaume wake ambaye yuko naye kwenye mahusiano kwa sasa, anayejulikana kwa jina la David, kumpatia akaunti ya Instagram ya mtoto wa Tunda na Whozu yule Lola yule, hiyo akaunti kumpatia mwanaume wake Tunda wa sasa ambaye ni David. Yaani Tunda amechukua akaunti ya mtoto amempatia mpenzi wake wa sasa ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Kitu ambacho kiukweli kimezua gumzo na kila mmoja kutaka kusikia kuwa hii issue bwana imekaaje? Yaani inawezekanaje akaunti ya mtoto wa watu ambao hawapo kwenye mahusiano, Whozu na Tunda, Tunda kujichukulia maamuzi ya kuichukua ile akaunti yenye followers zaidi ya 300,000 na kumpatia mwanaume ambaye yupo naye kwenye mahusiano. How? Why? How comes? Sasa Maimartha akampigia simu Tunda. Mara kwanza amempigia simu Tunda hakupokea. Maimartha akarudia tena, Tunda akakata simu. Akarudia tena kwa mara ya tatu, Tunda akapokea. Maimartha akaanza kumwambia, vipi mbona bwana unanikatia simu Tunda, vipi za kwako mzima? Tunda akasema yuko sawa, yuko safi tu, anamshukuru Mungu. Maimartha akamwambia, vipi bwana? Kwanza kabisa wewe na Wema Sepetu mmeshasameheana kwa sababu Wema Sepetu alichukua Whozu wako, alimchukua Whozu wako. Tunda akasema, Maimartha, mbona umeanzia mbali sana? Hayo mambo mbona ni ya zamani sana ya mimi na Whozu, na mimi na Wema Sepetu hatuna shida, tuko sawa kabisa. Kwa sababu hayo mambo yalishakuwa ni ya zamani sana ya yeye kuachana na Whozu. Lakini pia akasema Wema Sepetu kutoka na Whozu, yeye kwake hakukuwa na shida kwa sababu tayari alikuwa ameshaachana na Whozu. Akamuuliza, vipi sasa Wema Sepetu unasikia na ujauzito, vipi kwenye 40 yake umepewa mwaliko? Tunda akakaa kimya hakumjibu. Maimartha akaendelea kwa kusema, wewe na Whozu mmeshaachana, vipi kuhusu mnamlea vipi sasa mtoto wenu, kwa sababu Whozu yuko busy na Wema Sepetu, wewe uko busy na mwanaume wako mpya David. Tunda akasema mtoto yuko naye, mtoto yuko na Tunda, na mahusiano yao hayahusiani kabisa na wao kumlea mtoto wao. Yani wao katika swala zima la kumlea mtoto wao wako sawa kabisa, hakuna tatizo lolote. Japo ndio hivyo, kila mmoja kasha move on na kila mmoja yuko kwenye mahusiano yake, lakini inapofikia swala la mtoto wana participate wote safi kabisa. Haya, Maimartha akamwambia, bwana, tumepata taarifa kwamba akaunti ya mtoto Lola umempatia mwanaume wako ambaye uko naye kwenye mahusiano kwa sasa, huyu David. Vipi hiyo imekaaje? Tunda akasema sio tu kwamba kumpatia hiyo akaunti ya mtoto, bali Tunda alitaka kabisa kumpatia akaunti yake kubwa yenye followers milioni 2.4, yani akaunti ya Tunda mwenyewe alitaka kumpatia David, lakini akaona sio mbaya, wacha tu achukue ya mtoto ampatie, lakini lengo lake lilikuwa ni ampatie kabisa hiyo akaunti ya Tunda mwenyewe. Tunda anasema sasa hivi hawazitumii, yani sasa hivi hatumii hizo akaunti zake, ya kwake mwenyewe, lakini pia na ya Lola alikuwa hazitumii, zilikuwepo tu kwenye simu lakini hazitumii. Unaona bwana. Kwa hivyo akaona kukaa na kitu ambacho hakitumiki ni bora tu ampatie mwanaume ambaye yupo naye kwenye mahusiano, ambaye yeye anataka akaunti za Instagram anataka akaunti ya Instagram kwa ajili ya matumizi yake binafsi. Kwa hivyo Tunda anadai kwamba kwa sasa yeye si mtu wa mitandao, si mtu wa kutumia sana social media, kwa hivyo hana kazi nazo, ndio maana akaamua kumpatia hiyo ya mtoto. Akaulizwa sasa, yule mtoto sio wako peke yako, ni wa kwako na Whozu. Whozu vipi akisikia swala kama hili? Akasema hata shtuka kwa sababu akaunti zilikuwepo na zilikuwa hazitumiki, Na hiyo ya mtoto ilikuwepo na ilikuwa haitumiki, na mimi ndo nilikuwa na manage, yani nilikuwa naiendesha mimi. Kwa hivyo hata shangaa chochote kwa sababu account ilikuwepo na ilikuwa haitumiki. Kitu ambacho kimeacha maswali mengi sana kwa watu kwamba bwana Tunda why amue kufanya hivyo, why amue kugawa account ya mtoto wakati ila account mtoto angelikuta, unaona bwana, angeendelea kuitumia katika matumizi yake binafsi. Sasa kitendo cha Tunda kugawa tena amemgawia mpenzi wake ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana, lakini Tunda yeye anasema hakuna shida kwa sababu yeye sasa hivi haitumii mitandao ya kijamii. Sasa maoni ya watu ni mengi baada ya Tunda bwana kuwa ametoa hayo majibu, maoni ya watu ni mengi. Kama huyu hapa anasema Mai ungesubiri kwanza tukanunue biriani. Huyu akaja akasema ila Maimartha. Huyu akaja akasema Mai kesi yako Kisutu itakuwa ni kubwa sana. Akacheka sana. Huyu akaja akasema yani ndio maana naingia Insta nakutana na Mai. Yani ndio na anasema kwamba ndio naamka hapa naingia Insta nakutana na Maimartha. Waza kwamba du hata mimi pia, kwa sababu kwamba na wewe unalala sana jamani. Mpaka unaamka muda umeshaenda hivi. Haya. Akasema kwamba Maimartha akiwa kwenye jambo lake anahakikisha mpaka Watanzania wanaenjoy. Huyu akaja akasema kwamba anatujali sana. Huyu anasema, anasemaje huyo? Anasema eti unapenda sana. Huyu akaja akasema kuwa leo amepata ushirikiano mzuri sana. Of course Tunda bwana amemjibu Maimartha safi kabisa, bila kinyongo chochote, bila kumkatia simu, bila kufupisha majibu. Yakasema kwamba asubuhi hii hata hatujanywa chai. Huyu akaja akasema mamangu yuko kazini. Huyu akaja akasema kuwa ila Maimartha hata ukimchukia mwisho unampenda tu. Maimartha ungesubiri kwanza tuamke. Tunda kwa kujiamlia mambo. Haya jamani, muje muone maajabu ya mafuta ya nywele na ndevu yaliyopikwa na hebo za kutosha. Huyu akaja akasema Tunda naye anazurura, anasema bora kwamba bora afichage tu mahusiano yake.